Swali la pili, eleza maana ya nyimbo na ni wimbo kwa umoja. Kwa hivyo wimbo ni utungo wa kisanaa utumiao maneno yaliyopangwa ili yaimbike kwa mahadhi na mdundo wa muziki. Kwa hivyo unasema ni utungo wa kisanaa utumiao maneno yaliyopangwa ili yaimbike kwa mahadhi na mdundo wa kimuziki. Unaweza kutoa maana yoyote, hata unaweza kusema ni utungo ambao una mahadhi ya kimuziki unapewa. Pili, eleza aina tano za nyimbo. Kwanza kuna bembezi au bembelezi. Hizi hutumiwa kuongolea au kubembeleza watoto ili walale au watulie. Kuna nyimbo za watoto, ni nyimbo wanazoimba watoto wenyewe wakiwa shuleni, na pia huitwa nyimbo za chekechea. Kuna wawe na kimai. Hizi ni nyimbo zinazohusiana na kazi ya ukulima na ubaharia. Kwa hivyo wawe huhusiana na kazi, seme kazi ya kilimo, na pia nao kimai huhusisha ubaharia. Kisha kuna mbolezi. Hizi ni nyimbo zinazohusiana na huzuni na kilio wakati wa kuomboleza. Kwa hivyo zinahusisha huzuni na kilio. Kisha kuna nyimbo za siasa, wimbo wakati wa shughuli za kisiasa kama vile mikutanoni, kampeni na uchaguzi. Nyimbo za mapenzi, hizi hutumiwa kushtakia, kusherehekea au kusifia hali ya kimapenzi. Kwa hivyo zinatumika nyimbo za mapenzi kusifia hali ya kimapenzi. Pia kuna hodia. Hodia huambatanisho ni nyimbo ambazo huambatanishwa na kazi. Yaani wakati ambapo wahusika wake wanaimba nyimbo hizi, wanajipa nguvu kuendelea na kazi. Kisha kuna nyimbo za tohara. Hizi huimbiwa watoto wanaojiandaa kuingia utu uzima. Wanavuka kutoka daraja moja hadi nyingine katika maisha. Umuhimu wa nyimbo, nimekuambia ni vizuri ujifunze kueleza. Huburudisha, huelimisha, huhamasisha jamii kuhusu masuala nyeti, huhifadhi historia ya jamii, huhifadhi pia utamaduni, hupekeza maadili kutoka kizazi hadi kizazi, huonya na mwisho huadhibu.